Neema tu ndio imetubeba wapendwa, tukafika mahali hapa. Na tunasikia Paulo ana confess akisema it is not me. Kama tunasoma mahali hapo, Paulo anasema I am who I am because of God.
Amen.
Sasa sisi nasi asubuhi ya leo tunasema tuko jinsi tulivyo ni kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Mtu mwingine akawa amepitia mambo, unaweza kuwa umepitia mambo magumu, lakini Mungu amekuepusha haya yote. Uko jinsi ulivyo asubuhi ya leo ni kwa sababu ya Mungu. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu anatuambia tuweze kumuita, naye atatutendea mambo makuu. Hapa chini tunasikia kwamba mawazo yake ni mafumbo makubwa, hatuwezi kuyajua.
Kweli.
Na mtu mjinga hayatambui hayo, wala wapumbavu, mpumbavu, sorry, hayafahamu. Tusiwe watu wapumbavu ambao tuwezi kuhesabu baraka za Mungu.
Yeah.
Tusiwe watu ambao tuwezi ona mahali Mungu ametutoa tukaona ya kwamba ni kama ni uwezo wetu. Tuache leo, nitawafunza tuache neno unasema mimi. Mimi nimelipa nyumba sijachelewa. Mimi watoto wangu wanasoma vizuri. Mimi nimeshalipa fees. Wewe hujalipa? Unaona hilo neno mimi lianza na shetani. Tutawacha leo na kusema sio mimi, kwa sababu ya Mungu. Usiwahi jivuna ukasema mimi huwa nalipa rent mapema, hata landlord akikuja niko sawa.
Niko sawa.
Sio wewe.
Amen.
Leo tunawacha neno mimi na tunasema ni Mungu amenifikisha mahali. Tuache kusema ni mimi nimejenga, wewe bado uko rent. Mimi nimejenga nyumba nzuri sana. Sio wewe.
Amen.
Wacha wapendwa, leo tuseme kama sio Mungu hatungekuwa mahali hapa. Ndio maana tutakuja mbele za Mungu na shukrani nyingi kwa mioyo yetu, na tunasema kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu kwa sababu ni yeye ndiye ametufikisha mahali hapa. Kwa hivyo wacha yale mambo tunayatenda, yale tunasema yaweze kuleta utukufu kwa Mungu.
Amen.
Ya kwamba ni wewe tu Bwana. Sisi kama kanisa la Faith Homes hatutajifuna leo tuseme ni kwa uwezo wetu tukaweza kuwa wengi hivi, wala tumejenga kanisa, wala tutaweza kununua gari la mchungaji. Ni Mungu ametufikisha mahali hapa. Wacha Mungu amani awasaidie. Na tunapomaliza mwaka huu, kwa sababu tuko kwa mwezi wa mwisho, tuweze kuwa na jambo la kumshukuru Mungu, ili Bwana aweze kututoa kutoka hatua moja hadi nyingine.
Amen.
Ni kwa sababu ya shukrani.
Amen.
Tuweze kuwa watu ambao wamejawa na shukrani, na Mungu atatuinua kutoka hatua moja hadi nyingine.